Mji mzito una mambo, yani kama hauna smartphone basi kuna vitu vingi sana vitakuwa vinakupita, lakini pia vile vile kama hauna bando basi kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinakupita. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, go and subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni hapo kuna alama ya kengele, igusa kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi, na swala kubwa sana sana ni juu ya issue nzima ambayo inamhusu Elizabeth Michael pamoja na Wema Sepetu. By the way, wametrend sana hizi siku mbili hapa, ukiachana na masuala ya Zari yale. By the way, Zari pia naye ametrend, umeona, akamfika koni, ikabidi ageuzie kibao kwa Juma Lokole na kumshambulia kinoma noma, lakini baadaye Juma Lokole naye nikaona kama design amestukia mchongo hivi na kuamua kuzigeuza posti zake zile na kuanza kumsifia Zari, mara mwaga makopa kwa Zari na vitu vingine kama hivi hapo. So far kuna watu wengine ambao wametafsiri kama vile ameogopa vitisho kutoka kwa Zari the Boss Lady. Bana, sio point ya msingi. Point ya msingi ambayo imenisogeza hapa ni juu ya kukusogezea story ya moto ambayo inamhusu Elizabeth Michael pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu ana kipindi chake kinaitwa Cook with Wema Sepetu ambacho kinapatikana kupitia application yake ya Wema App, lakini pia hivyo hivyo inapatikana kwenye kupitia YouTube channel yake ya Wema Sepetu. Ushansoma. So far watu wanapataga maudambu udambu huko, akishapiga ma exclusive na wasanii tofauti tofauti, huwa tunasogea kipande cha YouTube na kwenda kupitia mawili matatu ambayo amezungumza na Master Hao. Ushansoma. Sasa juzi kati alikuwa na bonge la exclusive na mama mzazi wa marehemu Steven Charles Kanumba, mwigizaji ambaye ameacha legacy kubwa sana kwenye game ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Ushansoma iko hivyo. Sasa alipiga story mingi sana na mama mzazi wa marehemu Steven Charles Kanumba. Ushansoma maisha yake kiujumla baada ya msiba wa mwanae, ushansoma kazi yake, umeona msaada kutoka kwa wasanii sasa hivi ukoje, je, wanamtazama vipi? Umeona pia kuna kipindi fulani hapa haki za wasanii zilifuatiliwa fuatiliwa, so kuna fungu ambalo lilitoka, je, lile fungu lilifanyia nini? Umeona na vitu vingine kama hivyo. So far alipiga story mingi sana, lakini pia issue kubwa ambayo mama yake Kanumba alimuuliza Wema Sepetu ni juu ya zile mimba mbili ambazo Wema Sepetu alidaiwaga kuzitoa, mimba za marehemu Steven Charles Kanumba. So far akafafanua kwamba mimba ya kwanza iliingia kwa bahati mbaya, haikuwa kwenye makubaliano, wakafanya jitihada na kuitoa, lakini baadaye baada ya kutoa ile mimba, kwa mujibu wa Wema anadai kwamba kizazi kilikuwa wazi, hivyo akawa amepokea mimba ingine, lakini yeye mwenyewe hakuwa tayari kuzaa kwa wakati huo, na akaweza kufunguka hadi mtu ambaye alimshawishi au alimshauri kwenda kuitoa hiyo mimba ingine.
So mama yangu anakuja right.
Aliniambia akasema, mimba ya kwanza tulikubaliana, lakini mimba ya pili hatukukubaliana. Lakini mimi naambiwa mimi ni star, lakini hela sina.
Mama, ilivyotokea vile mimba ya kwanza imetokea mimba ya kwanza tulikubaliana kweli kwamba hatuko ready, lakini vile nilivyokuwa nimeenda kusafishwa, yani kama vile kizazi changu kilikuwa kiko, yani wewe unajua, yani kwamba kilikuwa kiko wazi, kwamba ukitoka kusafishwa kiko wazi, kwa hiyo anytime yani hivyo unashika tena.
Karibu.
Kwa hiyo nikashika kipindi hicho hicho, yani kipindi hicho hicho, so nikaona nisimwambie, na aliyenishauri wallahi nasema ni Mayasa. Maya akaniambia undaguza sasa hivi nini, nikamwambia lakini sijamwambia kwa sababu mimi nilikuwa nikishika mimba, nikiwa tu nimeshika mimba, Fanta Orange zinakuwa ni kama yani nataka Fanta Orange masaa yote, mpaka walikuwa wananiita Fanta Orange.
Maskini.
Ah, umeshaanza kudai Fanta Orange. Kwanza nilivyokuwa nadai sana.
So ni miongoni mwa story ambayo imetrend sana. Kwa nini Wema amtaji? Kwa nini Wema amtaji mtu ambaye amemshawishi akatoe mimba? Ajui kama mwenzake yupo kwenye ndoa? Haoni kama anamharibia mwenzake jamani, yupo kwenye ndoa yake jamani. So far stories zimekuwa ni mingi kinoma, nikasema so kesi lazima nisogee na nyinyi wanangu wa faida muweze kufahamu what's gone on this time. Sasa issue kubwa ambayo Wema Sepetu iliweza kumtengenezea picha tofauti na mashabiki wa Elizabeth Michael kuanza kumuataki sana Wema Sepetu ni juu ya Wema Sepetu kulikumbushia swala zima la kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba. Tunafahamu kwamba mwaka 2012 ndio mwaka ambao marehemu Steven Charles Kanumba alikutwa na umauti, na by the way katika situation ya kifo chake By the way, alikuwepo Elizabeth Michael na ndiye ambaye alikutwa na mkasa mkubwa sana na alipitia changamoto nyingi sana, ushansoma iko hivyo, lakini Mungu si athumani, changamoto hizo zikaja zikaisha na sasa hivi anaendelea na maisha yake, na tunafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano na CEO wa EFM na ETV Majizo, ushansoma hivyo, na ameshavishwa pete tayari na harakati za ndoa zinafanyika hivyo, japokuwa tukiulizaga swala la ndoa kila mmoja anakuwa anaruka, yani ukatokea huku katokea huko, so far na akwepa kuliweka wazi zaidi. Sasa Wema Sepetu alimuuliza mama yake marehemu Stephen Charles Kanumba juu ya kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba. Mama yake marehemu Stephen Charles Kanumba akuweza kupepesa macho na kuweza kufunguka zaidi. Inaonekana kama vile mama bado ana kitu ambacho bado kinamtesa kwenye moyo wake, na aliendelea kudai kwamba si mwingine ambaye amesababisha kifo cha mwanangu isipokuwa Lulu, kwa maana ya Elizabeth Michael. So
Kitu gani kilichotokea siku ile mpaka Kanumba anafariki?
Kitu kilichotokea ni simu. Lulu alikuwa anaongea na mwanamume mwingine.
Ehe.
Kanumba yuko ndani, amezima taa, Lulu yuko nje, taa inawaka. Kwa hiyo Lulu akawa anaongea na mwanamume mwingine anajiachia. Alivyoingia ndani, Kanumba akamuuliza hivi, kama ulikuwa na mipango ya mwanamume mwingine, ulikuja kwangu fanya nini?
Fanya nini?
Ile walivyoingia chumbani haikuchukua dakika 2, Kanumba kaondoka.
Kitu gani?
ni miongoni mwa kitu ambacho kimemtesa sana Elizabeth Michael this time, kwa sababu limekuwa likizungumzwa sana na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram unakutana navyo. So ni kitu ambacho kilimletea matatizo mengi sana. Mashabiki wameendelea kumwataki Elizabeth Michael juu ya hiki ambacho kinaendelea, umeona. So Elizabeth Michael naye ameshindwa kuvumilia, ameendelea kuyajibu yale ambayo mashabiki wamekuwa akimwataki. So kuna shabiki ambaye alimwataki juu ya hiki ambacho kinaendelea, umeona, cha Wema Sepetu kumuuliza mama yake Stephen Charles Kanumba juu ya kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba, na mama yake marehemu Stephen Charles Kanumba bila kupepesa akasema kwamba nafahamu na inafahamika kwamba aliyesababisha kifo cha mwanangu si mwingine ni Elizabeth Michael. Sasa Elizabeth Michael alimjibu shabiki huyu ambaye anafahamika kama Letilati Plus, hakuna mtu aliyeniona siku ya tukio, nilipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu, mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga. Walioniona polisi wanajua hilo. Sijui wanatakaga watu waongee hata tulivyoamua kuviacha vipite. Tena kama wewe ni mwanamke hutakiwi kunyosha kidole hata siku moja. Nimekaa gerezani na 80% ya kesi pale ni kesi kama hii iliyotokea kwangu. Wengine zimewatoa na waume zao na ndoa kabisa. Wanakaaga gerezani, wanaacha watoto wanateseka kwa mitazamo negative kama hii. Ushansoma ni baadhi tu ya kitu ambacho kilimuumiza sana Elizabeth Michael na kuendelea kufafanua zaidi. Lakini haikuishia hapo. Baadaye mashabiki wakarudi kwa Wema tena. Na wewe kwa nini ulikumbushia hilo swala? Hilo swala si shaisha. Uone kama unaendelea kumuumiza mwenzako sasa hivi. Angalia kama mashabiki wanamwataki na vitu vingine kama hivi hapo. Elizabeth Michael design kama aliumizwa sana na hiyo kitu na kuanza kutengeneza chuki fulani hivi kwa Wema Sepetu, na akaona sio kesi, kwa kuwa wewe umelianzisha basi acha mimi nilimalize. Umeona? So Elizabeth Michael bwana akarejea kwenye kurasa yake wa Instagram na kumchezeshea unfollow Wema Sepetu. So far Elizabeth Michael alirejea kwenye kurasa yake wa Instagram na this time amemunfollow kabisa Wema Sepetu na hataki kabisa kusikia habari zake. So far ukirejea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi issue kubwa ni hiyo juu ya Wema Sepetu kulianzisha na Elizabeth Michael kulimaliza. So this time Elizabeth Michael amelimaliza, amemunfollow kabisa Wema Sepetu na hataki kabisa hizi habari ziendelee. Je, wataendelea kuongea ama ndio ishakuwa mbichi kwamba sasa hivi kila mtu na 50 zake? By the way, Elizabeth Michael pia alitusanua kuhusiana na juu ya mjengo wake ambao wanajenga kule Mbweni ghorofa. So far jitihada bado zinaendelea na mama yake mzazi, umeona Elizabeth Michael anasimamia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika na kila kitu kinakuwa skopa. Nimekusogezea hiyo kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Je, una kipi cha kumshauri Wema Sepetu, lakini pia una kipi cha kumshauri Elizabeth Michael? Ni dropishie hapo then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.